Wengi wenu si mgeni kwa sababu mwaka 2020 niligombea jimbo hili, lakini kura hazikutosha. Nikabahatika kupata nafasi ya kuwa mbunge wa viti maalumu ambaye natumikia mkoa wa Tabora majimbo 12. Nilifanya kazi yangu vizuri kwa utulivu, kwa hekima na kwa heshima kubwa. Baada ya hapo niliamua kabisa kwa dhati, kwa kuwa Tabora mjini ni jimbo nimegombea na kuna ahadi ambazo niliziahidi, lakini sitaweza kuzitekeleza kama sijakuwa mbunge wa jimbo. Lakini nilijitahidi kutekeleza zile ambazo nilikuwa naziona, nilipambana, nikaweka msuli kweli kweli kuhakikisha kwamba baadhi ya ahadi nilizokuwa nimeahidi katika jimbo la Tabora zinatekelezwa. Na zinatekelezwa kwa sababu kazi za mbunge ni kazi zinazojulikana. Mbunge kazi yake kubwa ni kutunga sheria, lakini mbunge kazi yake nyingine ni kuisimamia na kuishauri serikali. Haijalishi uwe mbunge wa jimbo ama uwe mbunge wa viti maalum, lazima uiambie serikali wananchi wa eneo lako wanataka nini. Lakini pia mbunge huyu kazi yake ni kuwasemea wananchi wake. Huwezi kuwasemea wananchi kama hujawafikia, si ndio jamani? Nilijitahidi kwa kadiri nilivyoweza, pamoja na kutembelea majimbo yote 12 ikiwepo jimbo la Tabora mjini, lakini nilijitahidi sana kutembelea jimbo hili la Tabora mjini ili kuweza kuchukua changamoto za wananchi kwenye maeneo yao. Na Mungu alinijalia, nimepita maeneo mbalimbali, Mtendeni ikiwa kata mojawapo, na zipo changamoto nyingine nikipita nilikuwa nakutana nazo barabarani. Wengi ni mashahidi na niliweza kuzitatua kwa haraka. Kuna watu nilikuwa nakuja Mtendeni pale nikakutana nao na baskeli za mikaa, wakawa wanazuiliwa, lakini nikawaambia hamuondoki na hawa watu, tushusheni mikaa, mtahakikisha hawa watu wanarudi na mikaa yao, mpaka mtuambie sheria gani inayowakataza mtu kubeba gunia moja la mkaa. Na waliwarudishia na walichukuliwa hatua za kisheria. Hiyo ndiyo kazi ya mbunge, kumtetea mwananchi wake pale inapoonekana hakuna haki kwenye eneo ambalo mwananchi huyu anapotakiwa afanye. Lakini ndugu zangu, bado tuna changamoto. Tunafahamu tuna changamoto za afya, tunafahamu tuna changamoto hata za upatikanaji wa maji. Pamoja na kwamba tunapata maji kutoka Ziwa Victoria, lakini bado tuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Bado tuna changamoto ya miundombinu, hususan kwenye maeneo yetu, barabara zetu sio rafiki huko majumbani kwetu tunakopita. Lakini kadri kidogo, ndugu zangu, bado zahanati zetu zina mijengo ya kizamani. Watu wa Mtendeni mmeshakuwa wengi, lakini bado zahanati zina mijengo ya kizamani. Zahanati inakuwa kama nyumba ya kuishi mtu, chumba kimoja ama viwili, na wakati watu wameshakuwa wengi. Mambo haya ndugu zangu, mimi kama mbunge nimeyasemea, nimeyaongelea baada lakini ya kupita na kukutana na wananchi na kuzungumza nao. La mwisho naomba niwaambie, muda sio rafiki. Tuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Nipeni kura tarehe 4 ili niweze kuzungumza na nyinyi na kuwaambia mambo yote ambayo mbunge anapaswa kufanya kwa serikali yake bila kuwa na uoga. Wapo watu wanajiaminisha, wanasema huyu alipokuwa upinzani aliweza kuongea. CCM haikatazi mtu kuongea ndani ya bunge, ni uwezo wako wewe wa kuzungumza. Ingekuwa hivyo ndivyo, wapo kina Mheshimiwa Msukuma wanaongea sana pale bungeni, wapo kina Mheshimiwa Lusinde wanaongea sana hapo bungeni, na wengine wengi, na mambo yao yananyooka. Kwa nini waseme yapo mambo ambayo mbunge wa CCM hawezi kuyazungumza? Ni uwezo wa mbunge kuzungumza, ni uwezo wa mbunge kufika kwa wananchi na kuchukua kero zao. Ukichukua kero za wananchi ni rahisi kuzipeleka bungeni na serikali ikasikia ikazifanyia kazi. Ndugu zangu wa Mtendeni, naombeni mniamini. Mimi nafikika. Simu zangu, mimi na simu hii moja tu. Ukipiga wakati wowote, kama sijapokea nikirudi nikikuta nitakupigia hata kama sikujui. Kama nyumbani kwetu mimi sina geti kubwa jamani, ukisukuma tu hivi umeingia ndani utanikuta. Kama hukunikuta utakuta wasaidizi wangu na watakuhudumia. Kwa hiyo niwaombe sana, sitakuwa mbunge wa kujificha wala kutokuonekana. Ni mbunge ambaye narudi, na hili naliahidi nitaendelea kurudi. Kazi ninaiomba ndugu zangu, ninaijua.
Siendi kujifunza kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya nikiwa mbunge wa viti maalum, huku nikijifunza ukiwa mbunge wa jimbo unafanya nini. Nimeiva. Nichagueni wazee wangu, nichagueni ili niende kuwatumikia miaka 5 inayokuja, nimsaidie rais wetu, mama yetu wapendwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Mtendeni, kwa heshima na taadhima niwaombe sana. Mimi ni mwanamama, wanawake tunajuana. Siku zote tunachokisema tunakimaanisha. Hatusemi kile kitu ambacho hatuwezi. Ndio maana tumeweza kulea familia na majumba yetu. Baba zangu, mna wake zenu, mna dada zenu, mnatujua. Mimi ninachokisema ni kile ambacho naweza kukitekeleza. Wazee wangu, baba zangu, niwaombe sana kwa heshima na taadhima. Ninawaomba sana mniamini. Mimi ninafikika, mimi ninasikiliza, ninaombeni kura zenu. Naomba sana, naomba niwapigie magoti jamani. Hamtajutia kura zenu. Magoti haya mnajua Wanyamwezi tuna magoti, si ndio? Sisi hatudanganyi. Haya ni magoti yanakutoka moyoni mwangu. Nawaombeni sana kura zenu, hamtajutia. Mungu awabariki sana na wapenda sana.